Shalom na habari wa Tanzania wote popote pale mlipo, amani iwe kwenu. Moja kwa moja kutoka katika ofisi za Nabii wa Ishara Tanzania. Nalo jambo la kuweza kunena hii siku ya leo kwa ajili ya taifa, na ni jambo muhimu, lakini inaonekana kama ni la kawaida dogo, lakini nimeona ni nene ili kwamba uweze kuona umuhimu wake. Ni kwa habari ya sensa. Tanena kwa kifupi sana, lakini kufanya uelewe kitu cha muhimu sana kinachotakiwa kifanyike katika sensa na umuhimu wake wote. Ni Nabii wa Ishara Tanzania, mtumishi wa Mungu niliyewekwa Tanzania kwa ajili ya taifa langu kama mlinzi katika mambo ya kiroho na katika ufalme wa Mungu na katika mataifa pia kama mlinzi katika huduma za kinabii na haswa za kinabii halisi za asili zinazotumia neno la Mungu la kweli na kuhakiki yale mambo ambayo Mungu anasema kuhakikisha yanatokea kama yalivyonenwa. Barikiwe sana mnaonifuatilia na kuiwezesha madhabahu hii kufanya kazi. Mungu awainue sana katika taifa hili wote mnao support madhabahu hii bila kulazimishwa, kwa hiari yenu mmechagua kusapoti madhabahu hii kwa hiari yenu. Hakika Mungu hatawaacha katika hali yoyote ile ambayo si rafiki. Siku zote atawapigania na kuwainua katika viwango na kuangusha maadui zenu. Mungu abariki sana wote walioko ndani ya nchi na mataifa ya nje ambao mnasimama na hii madhabahu. Bwana awabariki sana. Siwezi kuwataja majina kwa sababu mko wengi kiasi fulani na nahitaji nilete kile ambacho nahitaji kuleta hapa. Ni sensa. Nakuja kuzungumzia sensa, kitu ambacho kina umuhimu, lakini ni kama vile huenda watu wasione umuhimu wake kwa sababu ya elimu. Watu wengi hawana elimu ya kutosha. Wachache ndio wana elimu ya kutosha. Kwa hiyo nataka nilete hii ili waweze kuelewa umuhimu wa kuhesabiwa, umuhimu wa kuhesabiwa. Kwanza sensa na faida zake ndicho ninachokwenda kunena. Sensa na faida zake kwa mwananchi na kwa kanisa. Hapa nitazungumza kwa sababu mimi niko upande huu wa kanisa. Nitazungumzia sensa na faida zake kwa mwananchi na kwa kanisa. Niko Tanga, Tanzania, kutoka katika ofisi zangu za matangazo hapa Nabii wa Ishara Tanzania hapa LBC Lango la Baraka, nikikuletea haya hizi taarifa moja kwa moja. Na laiti ingekuwa mtangazaji wangu amesharudi kutoka Zanzibar na mwingine kutoka Songea, tungeweza kufanya kama mdahalo kidogo kwa ajili ya kuleta kujenga kuzamisha ile elimu ya sensa ndani zaidi, lakini wacha nilete nzima nzima kama ilivyoweza kuielewa vizuri. Sensa na faida zake kwa mwananchi na kwa kanisa. Sensa, ufahamu wako unatakiwa uelewe kwamba sensa ilianza zamani sana za Agano la Kale, yani siku nyingi sana, sio leo, ni siku nyingi sana. Ukijaribu kwenda kusoma vitabu vya kitabu cha Mwanzo kule, utasikia jinsi ambavyo hesabu inatolewa pale. Hebu tusome kidogo uone jinsi ambavyo hesabu ilikuwa inatolewa. Sio haijaanza leo, ilianza Agano la Kale huko. Unaona, angalia Mwanzo sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Angalia, hichi ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipomuumba mtu kwa sura yake, Mungu alimfanya mwanamume na mwanamke, akawaita jina hapa. Ngoja niruke niende mbele hapa, mada hii sio ya uumbaji, nataka kizazi chake. Anasema Adamu akaishi miaka 130, akazaa wana kwa sura yake na kwa mfano wake, akawaita jina lake Sethi. Siku za Adamu baada ya kumzaa Sethi zilikuwa miaka 800, akamzaa wana wa kike na wa kiume.
Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, naye akafa. Sethi akaishi miaka 105, akamzaa Enoshi. Sethi akaishi baada ya kumzaa Enoshi miaka 807, akazaa wana wa kiume na wa kike. Siku zote za Sethi ni miaka 900 na, yani hivi vyote unaona hivi wanahesabu hapa. So, Sethi, Enoshi, hapa Enoshi, Kenani inaendelea hapa, Kenani inakuja Mahalaleli, anasema Mahalaleli akaishi naye miaka mingapi hapa? Mahalaleli naye akazaa Yeradi. Yeradi naye akaishi miaka 162, naye hivyo hivyo akamzaa hivyo hivyo Henoko. Henoko akaishi miaka 65, akamzaa Methusela. Enoko akaenda pamoja na Mungu. Huyu Enoko ni yule aliyenyakuliwa juu akapaa hizo, yani akuwa kufa. Hivi vizazi unaona, siku zote za Enoko zitajwa ni miaka 365. Siku hizi jamani, mbona hatuishi hata miaka 200 inakuwaje? Jamani tubuni jamani, dhambi zimezidi sana. Tubuni, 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 tutaondoka mapema tufanye mchezo. Haya. Kitabu kingine kilichozungumza habari za nani? Za sensa ni hiki hapa. Hiki hapa. Kitabu cha Yohana sura ya kwa, I mean cha Mathayo sura ya kwanza. Angalia sensa inapofanyika hapa. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Nitasoma 1 mpaka 16. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera na Tamari. Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Eramu, Eramu akamzaa Eminadabu, Eminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni. Naona Salmoni akamzaa Boazi na Rahabu, Boazi akamzaa Abedi na Ruthu, Obedi akamzaa Yese. Yese akamzaa mfalme Daudi. Yese akamzaa mfalme Daudi. Sulemani akamzaa, hapa nafikiri kama vile wanaruka hizi Biblia za kwenye nani nazo zina shida. Akamzaa mfalme Daudi. Daudi alimzaa Suleimani. Haya, hapa pamerukia tu Suleimani akamzaa. Haya, Daudi ndio alimzaa Suleimani. Suleimani akamzaa Rehoboam. Rehoboamu akamzaa Abia, Abia akamzaa Asa. Asa. Haya, kuja hapa nasema sasa Asa akamzaa Yehoshafati, Yehoshafati akamzaa Yoram, Yoramu akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yotham, Yotham akamzaa Ahazi, Ahazi akamzaa Hezekia, Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia, Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake. Wakati ule ule uhamisho wa Babeli, Yosia na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abihudi, Abihudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eliazari, Eliazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa Yakobo akamzaa, hivi iko sawa kweli? Kuna maneno hapa naona da sio mchezo yani. Kama vile ndivyo ndivyo hivi. Hebu ni hakiki vizuri hapa. Kwa hiyo ukiangalia hapa utaona kuna mtiririko unaoonyesha wazi kwamba kulifanyika sensa ambayo ilikuja mpaka akaja akazaliwa Yusufu hapa. Hapa pameandikwa Yusufu, akaja akazaliwa Yusufu ambaye ndio mume wa Mariamu aliyemzaa Yesu.
Inasema kabisa tangu mstari wa 17, tangu vizazi vya, anasema tangu vizazi vyote tangu Ibrahimu, basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14, na tangu Daudi hata uhamisho wa Babeli ni vizazi 14, na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Kwa kawaida kuna vizazi vidogo na vizazi vikubwa. Nafikiri mnafahamu wale watu ambao wanasoma Biblia. Sio tu wasome Biblia, unaweza kuwa msomi wa Biblia lakini ukawa hujui Biblia kwa sababu inategemea ni chuo gani ambacho mtu umesoma. Tumeona watu wamesoma Biblia lakini ufunuo wa Biblia haujui. Nazungumzia kama unaifahamu Biblia na ufunuo wake, utagundua kuna aina mbili za vizazi. Kuna vizazi vidogo kama hivi vilivyotajwa 10 na ngapi, lakini kuna vizazi vikubwa vilivyotajwa, kizazi cha kwanza mpaka cha nne kitakachofunga rekodi ya dunia. Kizazi cha mwisho kabisa ni cha nne kitakachofunga rekodi ya dunia. Kinatambulikaje? Kinatambulika katika mfumo wa miaka mingi sana, ile miaka mingi sana, karibuni miaka 1000 na kitu ama 2000, kinakuwa kizazi kimoja kimekatika, inakuja miaka 2000 nyingine au 1500 mpaka vinafika vizazi kama vinne. Kwa mfano hichi kizazi sasa hivi hiki tunachokwenda nacho kinahesabika ni kizazi cha mwisho, cha mwisho, cha mwisho. Yesu alikuja akiwa fungu la tatu lile. Angalia, kuna Adamu, yes, mpaka kwa Musa. Inawezekana ukahesabu hapa nyuma kidogo hapa, sawa, lakini Adamu mpaka kwa Musa. Ukiangalia matukio makubwa utaona pale ni Adamu mpaka kwa Musa, sio mpaka kwa Nuhu hapa. Adamu mpaka kwa Musa. Acha kwenye ile hesabu za miaka ya kawaida, Adamu mpaka kwa Musa kwa vizazi. Manake pale kuanzia agano la Adamu lilikuwa ni agano kubwa lile, kuja kwa Musa agano la amri kumi lilikuwa ni agano kubwa lile. Pale ni kizazi kimoja kilikatika. Kutoka pale kuja hapa mpaka nani hii? Mpaka wanakuja wanaihalifu Torati. Mpaka Mungu anaahidi agano jipya tena. Kizazi kimoja kilishakatika pale. Kuja kwa Yesu hapa. Hapa Yesu alipokuja hapa kilikuwa ni kizazi kingine, wapendwa, muelewe pale. Kile kilikuwa ni kizazi kingine pale. Kuanzia kizazi kile pale, kumbuka ni cha ngapi hicho sasa? Kumbuka Adam mpaka Musa kizazi kimoja. Musa pale mpaka anaingia Yesu kizazi cha pili. Yesu mpaka miaka imetimia sasa 2000 ni kizazi cha tatu. Kuanzia mwaka 2000 kwenda mbele ambapo tunafika mwishoni mwishoni mwa dunia ni kizazi cha nne. Pale aliposema kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, alikuwa anazungumza vizazi vikuu, vizazi vikubwa. Kwa wale ambao mnaelewa vizuri ufunuo wa Roho, hutakuwa na mashaka na hilo. Kwa sababu hiyo havipatikani mpaka hesabu, kwa sababu ya kuhesabu. Sasa twende kwenye umuhimu wa kuhesabiwa kwa kadri ya mimi jinsi ambavyo ninaelewa, nitakavyoweza kuelewesha. Kuna zaidi, mtu anaweza kaelewesha zaidi, lakini mimi nitaelewesha pale ambavyo ninaelewa sehemu muhimu zinazopatikana kwa ajili ya kuhesabiwa sensa katika sensa. Actually sensa nyingine, nimalizie sensa nyingine ambayo sasa ilikuja kwenye Agano Jipya. Hii ni sensa ambayo iliitishwa rasmi. Sensa za kwanza zote zilifanywa na vizazi za ukoo, zinaitwa sensa za koo. Alafu kuna sensa za kitaifa ambazo mojawapo ni hii hapa katika Luka, sensa za kitaifa. Ushahidi wa kwa wewe ambaye ni Mkristo ni lazima uelewe kwamba kuna umuhimu. Sensa ya kitaifa. Luka sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Siku zile amri toka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote ulimwenguni. Hii ni sensa ya kitaifa, labda nisema ya kisiasa, na ni sensa nzuri kabisa ambayo Wakristo wanapaswa kushiriki. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwepo liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Mnaona mara nyingi wanasema kila mtu awepo kwenye mji wao, eh? Ndio maana mkaona kabisa wamefua kama wamefunga shule nini ili watu warudi maeneo yao. Ndio maana hii. Unaona hii hapa? Anasema kila mmoja wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka, mume wa Mariamu aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem. Kwa nini mji wa Daudi? Kwa sababu ndio kwenye shina lao. Umeona pale walitoka kwenye mji wa Daudi wao, ndio kwenye shina lao, kwenye maeneo yao, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi, ni wa mbali na jamaa ya Daudi, yani wa ukoo wa Daudi. Kwa maana nyingine kaenda kule kwao, yani kama kwao, kijijini kwao, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa, naye alikuwa na mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, ndio akamzaa mwana kifungua mimba, akamwita, akamvika nguo ya kitoto, akamlaza katika hori la kulisha ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba za wageni. Unaona, kwa sababu kulijaa watu kwa ajili ya sensa. Sijui unaelewa vizuri. Yesu mwenyewe katika mwili, alipokuwa katika mwili, kabla hajarudi kwenye uungu, kabla hajarudi katika hali ya uungu, kwa wale ambao tuna ufahamu mkubwa, tunaufahamu Yesu kwa kina, tunajua kwamba Yesu ni Mungu na alikuwa sehemu ya nafsi ya Mungu. Ni kama vile mimi mwili wangu na mimi ninayeongea. Unaweza ukaona kama niko mtu mmoja, lakini sio mtu mmoja. Utaona kwamba nikiondoka duniani mimi, huyu jamaa huyu unayemuona huyu anabakia kaburini. Maana yake na maana mimi ni mmoja, lakini tunashirikiana, tuko pamoja hapa. Kwa hiyo Yesu kama Yesu, yeye alikuwa ni maneno ya Mungu na yenyewe ni roho ambayo inaambatanaga kwenye roho ya Mungu ambayo ni Baba. Sisi tunaelewana kwa wale ambao hawaelewi kwamba kwa nini nasema Yesu katika mwili. Wakati huo Yesu alikuwa kama mtu ili awapate watu. Alikuwa amechukua mwili wa mtu ili awapate watu. Ndio wakati huo alikuwa amezaliwa katikati ya sensa. Alizaliwa katikati ya sensa. Kwa maana ya kwamba wakati sensa inafanyika, yeye alikuwa ndiyo anazaliwa. Anazaliwa. Unaweza ukafikiria kwa nini amezaliwa wakati huo? Ni kwamba kwa sababu unaambiwa sensa hii ilikuwa ni kuu ulimwenguni kuhesabiwa. Ilikuwa ni mwanzo wa kizazi kingine. Kwa hiyo ilipasa yeye, kwa sababu alikuwa ni mzee wa matukio. Yesu alikuwa ni nabii, ni roho ya unabii. Manake ndio nabii roho, yeye ndio aliozaa manabii. Kwa hiyo ni roho ya manabii. Kwa hiyo alizaliwa wakati wa sensa kwa sababu alikuwa anaanzisha kizazi kingine. Kwa hiyo walikuwa wanafunga hesabu ile, waelewe watu wao waliopo kuanzia pale, na yeye anazaliwa pale pale wakati wanahesabiwa watu, ili kuonyesha hesabu mpya itaanzia hapo. Si yeye alikuwa mtoto mdogo? Umeona? Maana kila wote wale wadogo hapo wakati huo, wote wanapokwenda, miaka inapokwenda mbele, ni kizazi kingine. Nadhani umeelewa. Nadhani umeelewa kitu kwamba alizaliwa katika kwa sababu hakuna tukio ambalo Yesu alifanya la bahati kubahatisha. Kila tukio alifanya kwa malengo. Kwa nini alizaliwa katika sensa? Yaani unapotaka kumjua Yesu vizuri, uliza maswali kila anachofanya. Kwa nini alizaliwa katika sensa? Kwa nini alibatizwa? Kwa nini alifunga siku 40? Kwa nini ziwe siku 40? Kwa nini aliingia katika sinagogi? Kwa nini? Ukiuliza ndio Roho wa Mungu atakufundisha kwa nini. Zile kwa nini zitapata majibu zote. Zote. Ili upate ufunuo lazima uwe na maswali ya kwa nini? Kwa nini? Lakini ukichukua tu kawaida, basi anabaki Yesu wa kawaida kwako. Kwa sababu unadhani kwamba matukio yote aliyopitia unadhani ni ya kawaida, kama alikuja kuishi kawaida. Hakuna tukio lolote aliyofanya kawaida. Hata alipokwenda kuvunja masuke ili ale, pia ilikuwa sio tukio la kawaida, ilikuwa ni somo. Kila kitu kwake ilikuwa ni somo. Nadhani wale wanaoelewa mambo ya ufunuo wa Mungu wanaelewa. Wale wanaosoma Biblia kwa roho, sio wanaosoma katika mwili, kwa maandiko, kwa mwili. Kwamba alikuwa anatengeneza kizazi kingine, tena kizazi hicho ni cha mwishoni. Cha mwishoni. Kwa sababu ni fungu kuanzia pale kuja mwaka 2000, ni fungu kuu la tatu la mwishoni. Nadhani mnafahamu, hata wale watu wanatheolojia mnafahamu. Hiyo sio ngumu sababu haina ufunuo sana. Ni fungu lilikuwa kuu anatengeneza pale. Akazaliwa wakati wa sensa. Kwa hiyo sensa kuu ilifanyika hapa hapa, sasa ikaja ni hii ilikuwa ni ya kiserikali. So mimi nimekuja hapa kuambia tu kwamba sensa ni ya muhimu na umuhimu wake ni nini, ndio naelezea hapa sasa kwenye kipengele hiki kinachofuata. Aha. Faida za sensa au kuhesabiwa.
Kuhesabiwa kunakupa nafasi ya kulipangia taifa bajeti sahihi, yaani bajeti sahihi ambayo haitaleta shida kwenye maendeleo. Sawa eh? Yaani kwa mfano bajeti sahihi ya masuala ya maendeleo, mgao wa vitu, mgao wa pesa katika maeneo mbalimbali, mgao wa madawa, mgao wa majeshi, mfano mapolisi, polisi wanatakiwa wangapi katika idadi ya watu kama hawa, tunahitaji polisi wangapi? Maana kila polisi mmoja mfahamu kwamba huwa anakadiriwa watu kadhaa katika usalama wao, kama mfahamu wale ambao mfahamu. Kila mwanajeshi mmoja hawachukui tu idadi ya wanajeshi, alete tu wanajeshi, wanaangalia tuna watu wangapi, watu kadhaa. Kila mwanajeshi anatakiwa anadhibiti, yani mwanajeshi mmoja ni kwamba anadhibiti kundi la watu wangapi, kundi la watu kadhaa. Sasa tunatakiwa wanajeshi kadhaa, mpaka sasa wamekufa wangapi, turudishe wangapi? Ndio faida ya sensa. Sijui mnaelewa vizuri, sijui kama mnaelewa. Kwa madawa nini yanatolewa, migao kila maeneo inaangaliwa hesabu, inaangaliwa hesabu ili na wewe ikufikie. Kwa hiyo vyombo vya usalama vinahitaji sensa ili kujua watoe maaskari wangapi katika kila eneo ili usalama uwe dhahiri, uwe mzuri. Maanake kama sivyo kutatokea upungufu wa madawa, kutatokea upungufu wa mgao wa chochote kile, kutatokea upungufu hata wa majeshi. Matokeo yake uhalifu utakuwa mkubwa kuliko kudhibiti, udhibiti utakuwa mdogo. Nadhani mnaelewa vizuri eh? Aha. Pia sensa inasaidia nini? Inasaidia kuleta tathmini sahihi wakati wa uchaguzi. Umeshajua kabisa una watu wazima labda milioni 50 waliopiga kura milioni 10. Umeshinda labda umeshinda kwa kura labda katika milioni 10 hao labda kura zimesalimika labda milioni 7, sawa. Alafu wewe uliyeshinda umeshinda kwa kura labda milioni 5, milioni, I mean, I'm sorry, milioni 7, umeshinda kwa kura labda milioni 3.4. Yule I mean milioni 3.6. Huyu mwingine mpinzani wako kashinda kwa kura milioni 3.4. Yaani mmepishana kidogo tu. Sasa unajiuliza, mimi tumepishana huyu jamaa kidogo tu. Hivi watu ukichukua watu wake hawa jumlisha wale ambao hawajapiga kura kule na mimi hawa, na mbona inaonekana kama sote sisi tunakuwa tuna nguvu sawa? Si italeta ukinzani kwa wale wenye akili kwenye mataifa wenye akili huwa wanaamua wanasema, huyu mpinzani mwenzangu ni heri nitawale naye, heri tuwe pamoja ili hii kazi iende vizuri, maana inaonekana na yeye ana kibali zaidi kwa mataifa ya wenye akili, lakini sio mataifa ya wale watu ambao akili zao bado zimezeeka, yani ni zile za kizee kwa wazee wasio na hekima. Maana wazee wenyewe wana akili, wasomi. Tuna wazee ambao ni wasomi, lakini akili zilizozeeka alafu zikiwa hazina elimu ndio zinakuwaga za ajabu sana. Yaani watu hawatafakari mambo. Yaani umeshinda sawa na mwenzako, alafu unapambana uende ukaongoze watu peke yako. Hivi unalenga unatafuta sifa au unatafuta maendeleo ya watu? Kama unatafuta maendeleo ya watu, shirikiana na yule upande wa pili. Sensa ndio huwa inatoa majibu kwamba huu ushindi nilionao huu nikitawala peke yangu hapa bila kusaidiana na huyu mpinzani mwenzangu, huu sio utawala, itakuwa kama tunashindana hivi uongozi, kama tunagombania madaraka hivi. Na uchaguzi sio kugombania madaraka. Uchaguzi ni kugombania kuleta maendeleo kwa watu. Sasa ukigundua kwamba mwenzangu naona anapendwa sana na mimi ninapendwa, tunalingana lingana, tushirikiane naye tufanye mambo vizuri. Shida iko wapi? Lakini pakiwa watu wanachumia tumbo wengi, taifa likiwa linachumia tumbo wengi na wabinafsi wengi, ndio hapo anaona kama akimweka ndani ya utawala wake yule mwenzake ambaye ameshindwa kidogo, kama vile anaona atapata hasara. This is message for the leaders. The leaders of the country, you need to think every time when we go to the poll, you need to think kwamba mnagombea ili mjaze matumbo, mnagombea ili mlete maendeleo. Kama mlete maendeleo, huwezi kuleta maendeleo peke yako. Kwa hiyo katika sensa, tathmini hesabu uliyoipata na mwenzako mpinzani kama inakwenda kutaka kulingana, why don't you share the leadership?
Kwa nini msishirikiane? Kwa nini usimtafutie katika mahala fulani ambapo najua atafanya vizuri kutokana na taaluma yake huyo ambaye amegombania? Saa zingine nchi zinaleta machafuko kwa sababu ya kukosa tu maarifa haya. Yaani wenyewe kwa wenyewe wote wa nchi moja, wa Afrika watupu, alafu kashaona kabisa mwenzake naye anapendwa, na kupendwa kule sio vita wala sio mapigano, kumbe ni siasa tu. Kama ni simkae pamoja, amani, muone kama kutakuwa na ugomvi. Na Wakenya na washauri hivyo. Mkiona ushindi uliopatikana hapo Ruto na Raila kwamba wameshinda katika ushindi unaokaribiana, msiwe wajinga kama mataifa ya kijinga ambayo badala ya kuwaza maendeleo yanawaza kushindana tu, mimi mkubwa, ajue mimi ni mkubwa kuliko wao, ajue chama chetu kubwa. Huo ni ujinga na ni utoto, ni mambo ya zamani sana. This is message for the leaders. Niwaambie kabisa ni utoto kwa sisi watu ambao tumesoma soma hata vielimu vidogo tu vya degree degree, tunaelewa kabisa masuala ya uongozi sio kugombania. Uongozi ni kibali. Kwa hiyo kama unakubalika ni uongozi, na kama unakubalika wakubali na wenzio, wakubali na wengine ili ukubalike zaidi. Waonaje ukiwa rais alafu umepata kura milioni 4, mwenzako apata kura milioni 3, alafu kakubali kufanya naye kazi, alafu na yeye akakubali, wote manake wewe utakuwa rais wao, utakuwa rais wako wewe mwenyewe, utakuwa rais wa huyo, manake atakuwa chini katika utawala wako, then utakuwa rais wa watu wake waliomchagua yeye. Si ndio akili hiyo? Kuliko unakuwa rais umempinga yule, umemkataa, umemweka nje, watu wake watakuchukia siku zote, wanakuwa ni wapinzani tu. Bado unawaweka katika upinzani, wakati baada ya uchaguzi utakiwa wote walete pamoja. Use hata mmeshindwa ile elimu ya kusoma, basi use common sense, tumieni akili ya kuzaliwa. Uongozi sio ugomvi. Hata kuwa ni makanisani humo mnapo, katika makanisa yale ambayo yanagombeaga uongozi. Uongozi sio ugomvi. Uongozi ukishaona kwamba hapa huyu anapendwa na mimi napenda, lakini mimi naona nina wengi zaidi kuliko huyu kidogo, huyu kidogo anakaribia na mimi, maadamu mko karibu, mchukue, fanya naye kazi, alafu muone kama mataifa haya yatabaki yakiwa yanaenda katika nani. Tatizo siasa inafanywa kama vile ugomvi, yani haifanywi kama vile ni nani. Unajua siasa ni mambo ya chaguzi yani huwa sio ugomvi. Mambo ya chaguzi huwa ni mchakato, inaitwa mchakato. Ni mchakato wa, naweza nikasema pia ni tathmini yani. Mnafanya tathmini. Nani anapendwa zaidi? Lakini wote ni wazuri. Ila nani anapendwa zaidi? Huyu anapendwa zaidi awe juu. Huyu ambaye ana watu anapendwa lakini idadi yake imepungua, asaidiane na huyu. Afu muone kama mataifa haya ya Afrika hayatakwenda vizuri. This is the message, special message for the leaders of all the countries, African countries. Mungu awabariki sana. Kama umepata kitu katika hili, basi unaweza uka comment na ukalike. Asante sana wote mnao comment na kulike hapo. Bwana awabariki sana. Mungu awatie nguvu. John Kasava na wengine hapo, kina Foibe, kina nani wenge, Happy Simkoko na wengine wengi. Mungu awabariki sana. Share video hii iweze kuwasaidia watu katika sensa hii. Twendeni tukahesabiwe katika sensa hii itakayofanyika mwezi huu. Mungu awabariki sana. Basi jitokeze ile tarehe nadhani 23 nadhani ukahesabiwe kwa ajili ya tathmini itakayokuletea maendeleo. Mungu awabariki sana.